Hello everyone, welcome to the Brycess Show. Here we'll be doing loyalty test amongst couples. Kindly ensure to like, comment, share, subscribe and turn on your post notification bell. Hope you enjoy. Thank you.
Thanks for kuparticipate kwanza. Mnaitwa?
Naitwa Steve.
Steve na
Yeah.
Juliet.
Juliet. So hapa tunafanya kitu inaitwa loyalty test.
Mhm.
Na believe nyinyi ni couple eh.
Yeah.
Mmekuwa pamoja for how long?
3 months.
3 months.
3 months.
Yeah.
3 months, 3 months kwa sawa. Uko poa na hiyo 3 months man?
Eh, Sasa
3 months kwa sawa. Okay, so mnaweza niruhusu ni kama hivi katikati hapo.
Haina issue.
Sasa so 3 months, 3 months iko sawa. Mnaweza exchange switch phones.
Yeah, haina issue.
Okay. Hata hujaeka pale lakini sawa tu. So nani ataanza wa kwanza? Si sawa?
Anza na yeye.
naangalia.
Umejamini?
Yeah, nimejiamini.
Sawa.
Naangalia.
So utaenda kwa messages ya kawaida. Ndio hiyo. Kwanza amekusave aje?
Si wifi.
Wifi. Hiyo ni poa, twende tuendelee. So wewe ndo wifi for keeps.
Mm.
Okay. Ukiona tu kadem kanamsumbua ama mse ulimkataza naye nasikia unaweza sema sasa. Hii ni chance yako ya kuongea. Manu numbers pia Farida ama nimeona zangu.
Mimi namchokoza. Mimi namchokoza.
Na hao wengine kina
Huu ni best friend yake.
hey, best friend we.
Best friend yake pia ni best friend yangu.
Like au ni best friend yako? Ah, sawa sawa.
Eh.
Na ingine nimeona Marion pia ni best friend.
Marion. Please call me.
Marion anakuplease call na urudishi na umemsave na maemoji.
Ayo wapi? Si kuna bibi.
Okay. Sasa hiyo hata iko sawa, tunaweza enda next.
Mm.
Kama WhatsApp hivi. So huku ndo mambo yote sasa. Tuanze tu juu pole pole tu bila pressure eh. Hadi amekupin nice eh.
Mm.
Bro, hiyo ni for keeps.
Only for keeps.
Kweli.
Sina vile nimemsave.
Ndo nimeona. Kina unawaruka ama watu unawajua. Kina Sara. Kama Sara amewekwa eh?
Anaweza angalia tu amekula, anaweza angalia amekula blue kutoka lini.
Eh, sinaona.
Yaani unawapita tu uko sawa na hivyo.
Mm, uko sawa.
Sasa okay, sasa hebu kama hapo juu kwa WhatsApp tu.
Eh.
Hapa hebu jaribu kutype kitu kama I love you. Tuone wenye anamwambia ni wangapi. Hakuna hata kuambia hata moja. We.
Anashindanga kila asubuhi.
Kila asubuhi. Okay, sawa. Tuende wapi pengine? Instagram anatumia? Ma DMs huku.
Mm, uko sawa.
Kwa sawa.
Mhm.
So amepasa hapo.
Nimepass.
Mpesa.
Bado chill chill, hatujaenda kwa calls bado.
Crazy.
Tuende calls.
The calls.
Tuende calls. Ndo hii hapa. Sawa. Tunaweza sema amepita.
Eh, amepita.
Sawa. Tuende next kwako sasa. Hey, uko ready?
Eh.
Uko set?
Ah, mimi niko ready.
Ah. Hata hujui password yake.
Yeah. Amejua ameweka fingerprint.
Ah.
Yeah.
Tunaanza tuna calls.
Calls.
Yeah. Normal calls tu. Hey, papa. Ama huyo ndo wewe?
Eh, uno mimi.
Yeah. Hey, niko na maemoji tu. Huyo ndo mgani? Unaweza muulizia tu hapa akuambie kama mjui.
Huyu si ni ex wangu.
Hey, ex bado ako na maemoji.
Babe unaongeanga na ex bado.
Sasa
Hebu tuone
Mm.
ananipigia simu gani kwani?
kama calls tuone nini. Imeenda for how long, wameongea for how long.
Mhm. Mm.
Ndio hapo eh. Tena amepiga sana. Hizi ni outgoing kwanza. Si incoming ni kidogo.
Mm.
Eh.
Mwisho aliongea jana ama
Si jana.
ni 9th August. Hiyo ilikuwa oh.
Ndio hii hapa ya mwisho. Last time ni no incoming.
Oh.
So kwa sababu bado ukiongea na ex wake. Jibonge, jibonge bro.
Ah, mi
Ex wake iko tu sawa.
Iko poa.
Yes, unaweza muuliza shida ni gani ama kunaendaje, mbona anampigia sana?
Eh.
Pia tumeona outgoing hapo. Unajua?
Bebe ex anakupeanga nini mimi sikupatiangi?
Sasa babe ni Richi.
Ako na nini azin?
Eh. As in, issue ni eti bado anataka turudiane, mimi sitaki.
Issue ni gani? Si ungemblock.
Sasa nikimblock ako na namba 100.
Aini anakupigia na una block.
Sasa nitaishi kumblock.
Eh.
Sawa.
Sawa.
Lakini tumeona outgoing calls nyingi kuliko incoming.
Ati
Si ndio hizi hapo tumeona outgoing kuliko incoming.
sasa hizo ni za kitambo.
Si kitambo, last month tu.
Last month tuko mwezi gani? September.
Tuko September. Hata si
Last
Hii ni August.
kitambo, ni last week but one. Last month ikiisha.
sasa ni za August.
August bado ni juzi.
Sawa. Tuendelee.
Hebu tuone, tuendelee. Tuna Frank hapo, Ari.
Najua hari.
Unajua Ari. Mwasi.
Githu.
Oh. Mesh namjua.
Maisha najua.
Eh.
Kina Omosh, Lichi.
Blood pressure nani?
Namba yako ile ya kwanza.
Oh.
Sasa hiyo ni blood pressure kwa huko pande ingine. Okay. Tuendelee, tunaweza enda kwa message sasa. Tuanze na kitambo kitambo.
Sawa.
Ndio hiyo message za kawaida. Huyu ni wewe, Mwas. Umesema unajua Mwas?
Eh, Wagedho.
Mwas anatakaje? Anamwambia juu nimefika Roysambu kam. Tupatane saa 9. Huyu ni Mwas. Ulikuwa unajua mambo?
Ah.
Hebu tuendelee hapo labda. Ngoja nikitoka shule saa hizo si. Hapa nasemaje? Na after hapo akamaliza kubonga. Kwa hivyo walipatana.
Mlipatana?
Mlipatana Mwas.
Mzima. Hiyo siku si ndio nilienda hadi kwa chief.
Okay. Mwas. Mwas anasemaje? Safe journey.
Safe journey. Na ukifika tell wife hiyo si mbaya. Ni kaa alikuwa na pass information.
Sasa nilikuwa naambia Emma.
Alikuwa anatumwa.
Eh, alikuwa anatumwa.
Shida ni hapa saa chini. Fuck you.
Fuck you.
Yeah.
Unless I fuck you too.
Mna mambo Mwas ameleta shida huko.
Mosa na date Emma best friend yangu.
Okay. Sasa tuanze endelea. Tuende kwa mwingine tuone.
Eh, acha tusikie Brian anasemaje.
Brayo.
Brian ni missed calls tu. You attempted, you attempted.
Ooh, here we go. Brayo ni nani?
Ex wangu.
Brian na
Eh?
Ex wangu.
Hapo umemwita babe na umesema mmedate for 3 months. Ilikuwa tu last month umemwita babe. Ndio hii hapa.
Date. Date.
date 8. Date 11 August.
Ilikuwa date 11, last hata 1 month haijaisha bado. Mko pamoja for 3 months. Hapo umemwita babe kaambia
Sawa, hey babe.
mara mbili kwanza.
Hapa alikuwa amempigia, nipigie, piga ya mwisho.
Hizo babe unaonaje? Wewe ndo buda hapa.
Mi hadi sijui niseme nini.
Unaweza muuliza tu akwambie. Brayo babe.
Babe, mbona unaita Brayo babe bado? Na unasema ati hutaki stori zake.
Sasa babe nataka nimwambie nini ilikuwa.
Si unamuita Brayo.
Sisi ilikuwa kitambo.
Azini. Ah, hii ni 11th August. Hii ni date 11 August.
Na leo tuko date 12 hapo, si ndio?
Tuko date 12 September.
So mko pamoja for 3 months. Brayo ni babe, papa ni babe hapa. Papa unaona je mambo?
Sawa, tusonge tu.
Tusonge kwanza. Okay.
Edu.
Edu. Ina hapo umewasave tu na maemoji. Kunaenda aje hapa?
Ah, mambo. Oh, mama njuju. Ah, najaongea sana.
Edu ako tu sawa.
Lakini sasa vile ameseviwa hapo ndo tricks.
I've been waiting aki. So
Ndio amekuwa akingoja.
ni nani?
Angoje bado.
Ngoje bado.
So huu ni boy ama ni dem? Huyu mwenye umesave hivi.
Nani? Ni msee fulani hadi sikumbuki jina yake.
Na ukamsave tu ma emoji za love eh.
Simkumbuki. Sa like kamsave tu.
Okay.
Huu ni Brayo mwingine ameseviwa.
Ule ya kwanza alikuwa Brian ama? Alafu ni Brian.
Huu ni Bayo.
Oh, Bayo.
Bayo ni mdem.
Si ni Brayo bado.
Wa.
Kwa
Acha tuone.
Hapa namba mingi unataka nifanye.
Lakini ni June.
Umeona? Tuanza hapo mambo babe.
Ni June.
Oh, hii ilikuwa June. Oh, so June mko pamoja.
June. June tukuwa pamoja hiyo time.
Unasema hapo amebahatika.
Hapa mbahatika saa acha tu.
Lakini saa hizi hata ni za huko na June huko.
Zimeshaisha sasa tuende wapi?
Tuende WhatsApp. Papa Mas ni Mas. Tuone Mas. By the way, Mas alikuwa na mambo huko nyuma pia.
Mwasa alikuwa na mambo. Kwanza mwisho amemtext ni leo.
Anadaje leo?
Acha tuanze kwanza. 9 September. Hiyo ni jana. Watch movie. Haya tu mdogo. Nimemiss tu makaitu wako. Mshindi. Na nimemiss tu makaitu wako. Hiyo ni kumini. Baby inamaanisha nini? Nini hiyo?
Amemisa. Hebu tusome sasa, hata sijaget hapo. Nime nini?
Ni wera tu mdogo na nimemiss tu makaitu wako.
Hiyo ndo gani?
Hiyo ni chicks.
Okay, si ni
Anafanyia nini chicks yako?
mchuna.
Na ni juzi.
Wah, sawa.
Juzi. Juzi ana miss ma. Okay, tuendelee tuone.
Kuja tukule, umepika. Oh, so nashinda job niko far Ruiru.
Kuna ule Brian alikuwa na mambo huko kwa messages.
Tumsearch.
Tumsearch huyo. Huyo ndo atatupia story yote.
Brayo.
Alikuwa kitambo. Huku ni ndio.
Hiyo ni kitambo. Sawa.
Kulikuwa na Brian pia.
Brian.
BRI.
Mbona haziko ama ameseviwa different? Mwasave aje WhatsApp?
Brian namba nini? As in, Simu yake ingiange WhatsApp.
Ya WhatsApp. Kugotea tu. Yeah,
Saa hizi hata zinakaa za kitambo sasa, ndio? Au kutumeenda sana. Instagram hivi.
Instagram. Sawa. Instagram yake iko wapi?
Insta yako imekauka, iko dry spell. Kuna tu mbili peke yake.
Iko wapi Brayo? Acha tuchase Brayo.
Brayo ndo huyo Brian. Na ilikuwa tu last month sasa. Hapo unaweza muuliza ni nani, akwambie tu hapo mbele yetu tukijua. Msiende huko kugombana na tunaweza solve hapa tu. Si ndio? Ama okay.
Babe sa Brayo nani as in juu inakaa mjongea kitambo sana.
Si Brown ex wangu.
Sa mbona mna communicate bado?
Sa cause anajua kila mtu kwetu, so like ni ile akinikosa ataongelesha tu kina mama muze, mbona simuongeleshi, unaona? Sa the end of it all bado atakuja tu kuniongelesha.
Na mbona kama umekosana na mtu usi make social as in mbona una make private? Utaki mtu as in watu wajue labda mmekosana ama na wewe unajua mmekosana.
Saa sijaambia sikuwa nimeambia mama tulikuwa tuna date na yeye, alikuwa anajua tu ni arifu yangu.
Sasa mbona usimwambie mom like Brayo alikuwa rafiki yangu lakini tulicruisiana, sitaki story yake tena. As in totally ataelewa tu.
Sa unajua nikiambia mama hizo story ataanza kuniuliza kwa nini mlikuwa mna date na unaona mimi sitaki hizo story.
Ah.
Lakini hapa kuna kwa Brayo unamuita babe.
Ataanza kuona mwiko.
Kwa Brayo unamuita babe. Juzi tu na alafu mshaachana.
Sa sikumuita babe kitambo.
Mm?
Ndio nauliza sasa, si papa ndo anafaa kuwa babe sahi ama papa uko sawa mko mabebu wawili?
Mm.
Papa ni babe peke yake.
Lakini hapa tunaona babe mbili.
Na alafu tena hapo vile una explain unasema ni kama as in, ni msee bado wako important kwa life yako, as in hutaki left out, akuwe left out juu ka so juu ni kama saa mi ex wangu juu anajulikana kwetu, probably kakena anamjua, anajulikana mamangu, nikikosana akuwe tu na permission kwa life yangu tena, as in akuwe tu ana hold jina yangu kwa back yake, namjua, unaona.
Si unajua kuna times atapigia nitakuongea na kina Blessing ama kina Rose, mimi nitamfanya. Sasa aongee nao lakini mimi nisiongee na yeye.
No, as in unajua inakuanga aje, unamuita tu public base tu kaa hapa unamwambia we bra achana life yangu, unaona.
Nishamwambia lakini anisikiza nitamfanya.
Sa, lakini sa ushamwambia, lakini sa hapo tunaona wewe ndo unamtafuta unamuita hadi babe.
Ukimuita babe tena as in anaona unamuentertain.
Eh? Na nikawa ndo unaanza nini? Nikawa ndo una chat wa kwanza. Hapo iko aje?
Sasa hizo yeye. Lakini sasa sikuwa na yeye. Sasa sikuwa na yeye.
Katai sa as in ina mean bado tu atakuja na bado tu juu huna another option, bado tu uongee na yeye, unaona.
Siwezi juu nishamwambia hiyo stuff ishaisha, as in vile tulikuwa imeshaisha nishamwambia. So like haiwezi happen tena juu nishamwambia.
Huh. So uko sawa tu Brian, endelee kuitwa babe hapo.
Situations. Mi kusema ukweli siko poa juu as in juu kaa hadi mimi ex wangu nilimcut off na nikamcut off kabisa.
Eh, kabisa.
As in nikamwambia tu mi sitaki story zako, achana na mimi hadi nishapata dem mwingine.
Eh.
Unacheki.
Kisa dem ndo anakaa.
Nilimwambia tu live, unaona.
Eh, kweli.
Na si ati hakuwa anajuana pia the same two way.
Mm.
Pia mi tulikuwa tumedate for long, alikuwa anajulikana na tu familia. Lakini mi sikuwa juu as in kansha give shit na vitu zako tena.
Alajika mtaa. Kweli.
We ishi yako, mi niishi yangu, unaona. So as in sabda hafai kusumbua juu unaona.
Eh.
Ama as in tuseme kama ni Juliet anamwambia aje we kuja hapa na mi niko. Yaani amwambie huyo ndo ka as in kama mi anani value hivyo.
Eh.
Amwambie tu this is my new man, wachana mimi, amuongee na yeye. Mi nitamwambia tu we si ulimbreak, as in mlikosana na huyu dem, so we niachie.
Mm. Na alipata mwingine, story ikasonga.
Unaona, hivyo tu simple. Ashapata ashanipata.
Eh.
Hivyo tu. Unaona, as in huyo boy hata atafeel tu insecure, hata feel yani, hata feel interested tena.
True.
Unaona, ni kama saa mi nikuwe na ex wangu, alafu akuja apatane na Juliet.
Bedhi hapo akipatana, mkipatana ex wake itakuwaje?
Si as in roho tu itaisha, unaona?
Eh.
Interest itaisha.
Kweli. Eh.
Juu mi as in mi enyewe siwezi feel poa akiitwa babe na mi nampenda, unaona. Sa mbona amuite babe?
Like yeye ndo anaitana. Wewe ndo unaitana babe, lakini babe wako ako hapo na yeye tu. Eh. So nasemaje hapo pia? Tusikie side yako.
Hapo ni yes, hapo nimekosea sijakataa.
Eh. Eh. Lakini msiende kukosana, at least mshaongeleshana hapa, ishe tu hapa, mwende home fiti, eh. Isikuwe tumewakosanisha, si ndio? Sawa.